Tunasonga mbele na episodi ya tano katika picha safi kabisa kweli hii hapa. Baada ya kumaliza episodi ya 4, sasa episodi ya 5 ndiyo inayofuata mitamboni. Kama kawaida, nami Mr. Golden Voice DJ Six Fingers in the building, the 1 and 2.
대표세요?
형.
Pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea na picha yetu nzuri kabisa kweli hapa ambayo wanaita Silence Love. Baada ya kumaliza episode ya 4, twende tukaone episode ya 5 unasemaje. Mambo ni bam bam, mambo ni yedede yente, yechu yechu. Wanasema haina kinyulani, full gwera. Au sio? Pale pale tupoishia. Hapa. Wanasema tuko katika episode ya 5.
우리 집 기둥을 뽑았어요.
Baada ya bwana mkubwa kumwambia binti anakula sana, na binti akamwambia kwamba mimi nilikwambia kwamba anakula sana. Nafikiri kwamba niingie ndani sasa.
들어가 볼게요.
Sawa? Akamwambia sawa. Binti akaamka kusepa zake. Bwana, shukuru kwa chakula cha jioni bwana. Usiku mwema. Binti akasepa. Tuliishia hapa. Wakati binti alipoondoka ilikuwaje sasa? Bwana mkubwa akakaa na rafiki yake ambaye wamesoma naye. Jamaa anamwangalia tu.
손님이 오는 중
Anambia leo kulikuwa na mgeni mzuri sana. Siku yani najihisi kama sio siku hata ya kumbukumbu ya huzuni.
섭섭함신가?
Unafikiri mke wako atachukia? Ambia mna, mke wangu asingechukia.
해주는데.
Manake huyu pia yuko vizuri kwa watoto. Mke wangu angeshukuru sana kumwona mwanamke anayependa watoto kama huyu.
바닷물에
Leo ni birthday yake, lakini ni siku ya kumbukumbu ya siku yake ama ya kifo cha mke wake.
도 안 들어와. 안다고 과장님한테 잘 좀 얘기해주라.
Mwambie manager nitarudi kesho asubuhi.
언니 자세한 건 내일.
Dada, tutaongea baadaye kuhusiana na hilo, sawa eh? Haya, bye.
나 여태 안 잤어?
Bada, haujalala bado?
운동.
Anambia shetani ananisumbua, ananitishia.
빨리 안
Kang Bada, rudi hapa sasa hivi. Mara ngapi? Wow.
무서운데.
Kweli anaogopa.
이게 다 뭐야? 다
Nakwambia hivi. Ah.
그런다니까.
Kwa sababu nina usingizi.
이제면 나갈까요, 선생님?
Akamwambia,
언니.
dada.
아니에요.
Ni sawa tu.
그래, 자고.
Basi takiwa tulale. Akamwambia ndio basi tufanye hivi kesho.
뭐야?
Tusome hiyo kesho hiyo hadithi. Mama yao alikuwa akiwasomeaga hadithi watoto kabla ya kulala ndipo analala.
뭐가요?
Kwa nini?
동생 이렇게 챙기는 거 대단.
Unachukua angalifu mzuri sana juu ya mdogo wako.
보고 싶고 그런.
Mabinti wengine wa kawaida wenye umri kama wa kwako hawafanyi hivi.
없어요.
Hauna rafiki? Anaambia dadangu hana rafiki. Nini kinakufanya ufikiri hivyo?
울잖아. 그야.
Maana siku zote unacheza na mimi tu. Ni kwa sababu labda pengine hauna mama. Hauna hata we mama pia.
있었거든.
Ambaye mimi nilikuwa katika umri kama kwako nilikuwa na mama.
엄마가 나한테 해준 대로 너한테
Basi najaribu kufanyia kile mama alichokuwa ananifanyia mimi, ili kufanya kama ujikute kama ni mtoto ambaye una mama. Aisebo mi alijisikia vizuri. Basi sawa bana, mimi na lala zangu.
강아지 똥 읽어줘.
Sasa nisomee hii hadithi ya mbwa. Kwa nini unataka siku zote nikufanyie hivyo? Akamwambia, wakati huo jamaa alikuja akachungulia pale na akaona.
나한테 읽어줬던 책이.
Uliniambia kwamba ni kitabu ambacho mama alikuwa akikusomea, akamwambia msigombane. Sawa? Mimi nitawasomeni hicho kitabu. Akazima taa, kisha akamwambia watoto wao walale, wasikilize hiyo hadithi ya hicho kitabu ambacho binti ambaye wanamuita Bomi atawasomea watoto hichi kitabu, na kisha watoto walale wakiwa wanasikiliza hadithi.
똥을 봤어.
Dorihin Dong pamoja na Dongi walikuwa ni mbwa.
야, 왜
Wewe unacheka nini? Ambaye wewe siku zote anachekaga akisikia hayo maneno tu.
조용히들 하고.
Basi nyamaza na ufunge macho yako usikilize hadithi hii.
강아지.
Sawa? Binti akaanza kuwasomea hadithi kuhusiana na kijimbwa.
강아지.
Hadithi ambayo ilichukua muda mrefu sana, iliyokuwa ni hadithi ya kijimbwa fulani.
네.
Akati anasoma ile hadithi, mwanaume alikuwa amekaa hapo nje, maskini ya Mungu. Anasikiliza hadithi ambayo mke wake mara nyingi amekuwa akiwasomea watoto kabla ya kulala ili watoto waweze kulala. Watoto walipitiwa na usingizi wakati binti akiendelea kusoma ile hadithi juu ya hadithi ya kijimbwa fulani. Mtoto mdogo alipitiwa na usingizi, huyu mkubwa kabaki anamwangalia, maana anasoma kama jinsi alivyokuaga mama yake vile vile. Yaani anafanya vile vile kama mama yake alivyokuwa akifanya, mpaka binti akashangaa. Huyu kajua wapi kuhusiana na hadithi ambayo mama yangu alikuwa akiisoma? Maskini ya Mungu, binti akawa analia. Wakati wa mwanaume Mr. Kang na yeye alitoka, maskini ya Mungu, baada ya kugundua kwamba binti Anasoma hadithi kama jinsi ambavyo mke wake alikuwa akisoma.
어느 날
Akatoka nje maskini akiwa na, yani akabaki akiwa anawaza. Wakati wa binti baada ya kumaliza akawalaza watoto vizuri. Maskini ya Mungu, hadithi imeisha na watoto wamepitiwa na usingizi, mkubwa pamoja na mdogo. Kawazimia taa vizuri, pakabaki giza, naye kaenda kutafuta namna. Sasa akatoka nje anatafuta network ya simu yake. Network vipi? Sasa akati amepita ukaona kama kuna kitu kaona. Kumbe bwana mkubwa alikuwa hapa pembeni anajaribu kupata zake soju. Maskini ya Mungu, jamaa hata kulala lalagi.
어떻게 드세요?
Mbona unakunywa sana?
내가 불면증이 있어서
Anasema mimi nina ugonjwa unaitwa insomnia.
잠이
Na kunywa zaidi kwa sababu ya ugonjwa huu.
네.
Anasema wewe hujui kweli. Kama unakunywa, kama haunywi utalala, lakini kama unakunywa huwezi kulala sana.
근데 숙면은 못
Hii siri huijui.
치면 각성작용을 해서 탈수가 오거든요.
Basi jamaa, binti ni mtaalamu sana wa haya mambo.
거리고 그러시죠?
Anaambia kama unakunywa zaidi huwezi kulala tena.
증에 소립차
Na si ugonjwa tu, wala sio kwamba eti ukiwa na ugonjwa wa insomnia ndio unakuwa hivyo. Ambaye ni mwongeaji sana. Anasema binti ni mwongeaji sana. Kwa kweli binti ni mwongeaji mzuri. Anaongea sana.
고마워요.
Jamaa anaambia binti asante. Kitu ambacho hakutegemea. Ambaye kwa kuchukua uangalifu mzuri juu ya watoto wangu jioni ya leo. Ambaye sikufanya sana.
혹시 실례가 아니면
Anaambia kama hutajali
이랑 친구해도 돼요?
naweza nikawa rafiki yake na Porim.
네.
Nimekapenda sana katoto chako.
걸 나한테 허락.
Basi kwa nini uombe ruhusa yangu kwa hili?
원을
Anaambia ulikuwa na hasira kwa sababu nilikuwa karibu naye.
뭐 허락 없이
Ulikuwa na hasira na mimi wakati nilipomjali mwanao. Na nilikuwa ni bila ruhusa yako kiukweli.
친구 해 둘이.
Anaambia basi mimi nakuruhusu wewe kuwa rafiki wa mtoto wako.
냐으로
Anaambia sawa, kwa kusherehekea kwangu niekee pombe.
괜찮겠어요?
Akaambia utakuwa sawa? Binti anasema ndio.
컨트롤이.
Wewe ulisema huwezi kujicontrol unapokunywa pombe. Ah, ilikuwa utani tu. Nilisema hivyo kwa sababu sikutaka watoto waone nikiwa nakunywa pombe. Najicontrol watoto wasione nikifanya vitu ambavyo pengine si sahihi.
아버님.
Haya bwana, shukuru baba yako.
왜요?
Kwa nini?
아버님이면 저한테도
Wewe si baba rafiki yangu. Kwa hiyo nikuite baba yani? Ah, alimwambia nashukuru baba. Nakushukuru kama baba maana baba wa rafiki yangu. Hem, ngoja. Ngoja. Achia. Ngoja nikuwekee baba. Ah, by the way baba.
우리 아버지랑
Lazima ulioaga mke mzuri sana manake unaonekana ndo hivyo. Hebu niambie kwanza una miaka mingapi baba? 50? Ah?
와.
Wow.
하시겠다.
Una hasira na mimi tena?
죄송합니다.
Nikuombe samani? Oh, samahani.
치고 장구 치고 아주 혼자서 다 해드세요.
Anaambia hawezi patikana mtu akunirudisha nilipokuwa.
나이를 좀 잘 못 맞추.
Anaambia mimi siko vizuri sana na umri wa watu, lakini kwa sura tu nikikuangalia miaka miaka imeenda. Kweli? Sema ndio.
아니, 아,
Nini? Namaanisha kwamba wewe
나 어디서 본 거 같지 않아?
hivi ni kweli unikumbuki mimi?
어?
Wewe una shida gani wewe mzee?
바닷가에서 받고
Nilikuona kwenye maji pale na kwenye ice cream shop.
수정류장 나요.
Katika health center pale pia.
아니, 됐고.
Ah, achana na hayo yote.
더 받아요.
Haya, kunywa zaidi kinywaji.
내가
Takuwekea hii moja hii kwa sababu samahani kwa kukuelewa vibaya.
사과하는 의미로
Hii haya sawa.
진짜 술이 켜죠.
Basi sawa, nashukuru kwa kinywaji chako cha bure. Vingine vyote si alikuwa analipia vitu vyote.
근데 오늘따라
Anasema kinywaji kina ladha nzuri sana leo. Anaambia by the way, hivi ni kweli nataka kujua kweli kwa nini umekuja hapa.
저 여기 왜 온 거예요? 뭐예요?
Ni safari gani iliyokufanya wewe kuja katika sehemu hii?
네.
Anasema zamani kidogo kuna mtu aliniambia mimi hivi,
저한테 공짜 인생을 살고 있다고.
maisha yangu mimi naishi bure tu. Jamaa nakumbuka alivyomwambia wewe, wewe panya mdogo wewe.
이거 공짜로 살고 있어.
Wewe mjinga wewe unaishi maisha yako bure wewe. Anasema hiyo ilikuwa ni bwana mkubwa.
그냥
Binti anasema ah, ni bora hata ningempiga yani yule jamaa pale yule yani.
뭐라고 또 사.
Anaambia lakini kumpiga yule jamaa pengine ingetosha unadhani? Haitoshi.
왜냐면요.
Binti anasema ni kwa sababu
제가 사실은
ukweli
공짜로 살고 있는 게
ni kweli kabisa mimi naishi maisha ya bure. Ndio maana nilichukia. Anaambia una maana gani kusema unaishi maisha ya bure? Binti sikapombe kameshaanza kuelewa. Anasema mimi hapa nilitakiwa kuwa nimekufa zamani sana.
먹었어야 되는 됐어요.
Lakini kuja kuwa hivi. Anasema nini? Akaona kanalewa katoto haraka.
님은
Akamwambia hivi wewe
나 때문에 누군
Ulishawahi kufikiri kwamba labda pengine kuna mtu mwingine anaweza akafa kwa ajili yako wewe baba? Eti baba.
맨날 하죠, 맨날.
Nafikiria hilo kila siku. Kila siku nawaza hilo. Na naliota hilo kila siku. Anasema naota?
요.
Anasema kwamba mimi nina ndoto.
꿈을
Kila usiku naota hiyo ndoto.
애들 엄마 죽는.
Naota kuhusiana na kifo cha mke wangu kila siku usiku.
잠을 잘 못 주무시는구나.
Kumbe ndo maana huwezi kulala vizuri, eh? Ambe nishazoea sasa.
누가 아가씨 때문에 죽었?
Lakini sasa hebu niambie wewe, ni nani alikufa kwa sababu yako wewe? Maana mimi mke wangu amekufa kwa sababu yangu.
몰라요, 성도 몰라.
Akaanza kuimba. Akumbuki hata mara yake ya kwanza kukutana naye. Mzee anaambia basi umeelewa sana wewe.
저요.
Binti anasema mimi
매일매일 기도했다요?
Nimesali kila siku, nasali kila siku. Namuombea kila siku huyo mtu.
나 대신에.
Mtu mwingine ambaye alikufa badala yangu mimi. Nasali na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu huyo mtu mwingine ambaye alikufa kwa sababu yangu mimi.
근데
Kwa hiyo
진짜로 그렇게 된 거 있죠?
Ni kweli ilitokea. Anasema sawa sawa. Sawa kabisa, ndio hivyo eh. Sawa. Mzee akachukulia binti kalewa. Ambia actually ni kwamba mimi
이거 진짜 아저씨한테만 얘기하.
Nakwambia tu hivi yani.
새치기도 했어요.
Labda pengine niishie hapa, yani nikate. Na naweza nikawa nimefika mbali. Nikamwambia nimefika mbali. Sema ndio.
어떻다고요?
Yaani nikapita huko kwenye helikopta hivi hivi. Ush, begani. Dingi akaona vipi tena? Ai, binti akajilaza begani hivyo. Da! Yeye mwenyewe anamuita mzee baba. Baba, basi mzee akaambia kwa hiyo ndio ilivyokuaga hiyo sio?
어머니 그 소설 아세요?
Binti anaambia baba, hivi unajua?
도대의 별?
Alphonse Daughters. Watoto wa Alphonse. Anasema ndio najua.
그 소설에 나오는 양.
Wewe ni mkali kwenye hadithi inaonekana. Na mimi
아름다운 소녀.
Anaambia beautiful Stepanet. Wow.
맞아요.
Ni kweli, ni vitabu tu. Alimuita binti beautiful Stepanet.
애들 엄마도 여기 있을 때마다
Anasema mke wangu siku zote alikuwa anaongea kuhusiana na hicho kitabu. Kipindi ambacho mke wangu alikuwa yuko hai alikuwa anaongea kuhusu hicho kitabu.
사실 오늘이 내 생일이기.
Anasema leo ni siku yangu ya kuzaliwa hasa, lakini
애들 엄마
pia ni siku ambayo ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha mke wangu.
그래서 내려온 거지 오랜만에.
Na ndo maana leo nimetoka nikaja hapa. Anamhadisia binti hayo yote. Nimetoka kuja hapa. Anasema hata sisi pia tunaishi sio pia. Anakuja kugeuka binti kaishapitia na usingizi saa mingi, kashalala zake. Kwa hiyo ina maana binti hata story hakusikia kwamba bwana yeye anaishi na familia yake sio na sio hapa. Hapa kisiwani amekuja kwa sababu ya mkewe na kwa sababu ya kumbukumbu ya mke wake kipenzi aliyopoteza uhai miaka 5 iliyopita. Pisha! Pisha! Usije huku! Asa nakumbuka. Pisha! Hii ni kumbukumbu ya mzee. Pisha anasema mke wake alikuwa katika sehemu hiyo. Pisha! Pisha! I say, Yachiti ilikuwa nakuja huku. Anasema pisha huku, pisha huku. Aya, na mke wake alikuwa pale. Bwana mke wa huyu jamaa ndivyo alivyopata ajali katika Yachiti ile. Yachiti ilimburuza mke wa jamaa namna hiyo. Jamaa akiwa anashuhudia kwa macho yake, yeye akiwa nje hapa. Na baadaye mkewe akapelekwa katika emergency medical center. Mwanamke ambaye jamaa alimpenda sana. Sasa Chalia anakuja Sojung! Sojung! Kumbuka bwana mdogo alikuwa akimpenda shemeji kuliko kitu yote. Hamka! Hamka Sojung! Bro akachanganyikiwa. I say, wakajaribu kushtua mapigo ya moyo haraka haraka. Maana yeye ni daktari bwana mdogo. Hakuna sensa yote ambayo ina ghafla tu. Yaani ndoto ile ilipotea ghafla tu baada ya yote hayo. Sasa wakalala pale pale. Binti anakuja kushtuka. Alikuwa wa kwanza kuamka binti. Hapa nimelala wapi? Ucheki? Na dingi na yeye. Kaona aya, wamekumbatiana yani kabisa.
그래서 술을 마시면 안 된다니까.
Ndio maana sikuwa nataka kunywa. Akawa anautoa mkono sasa. Mkono chap. Wow. Kauweka pembeni. Namna hiyo. Kutoa mguu. Wow.
Jamaa anajikuna. Kachukua simu yake. Sasa anatoka. Sasa watu washaamka wanalima na kulima. Sasa binti anatoroka, hiyo mtu yote hajamuona. Huyo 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 huyo. Hey! Ay, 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 ay. Yesu Maria Jose Marko na Zebedayo. Binti kakimbia sasa. Sasa unafikiri nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 6 baada ya kumaliza episodi ya 5? Episodi ya 6 inafuata mitamboni bila wasiwasi wote. Nami Mr. Golden Voice, sauti ya dhahabu, sauti ya mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania. Niite baba la baba, mnyama unyamani, kidole. Ye baba.
지금 둘이 형제라는 거예요? 절대로 형님한테 우리 사이 말하지 마.
봄이 찾아왔습니다. 무슨 일로 여기까지 찾아오셨을까? 이봄이 영양사랑 진짜 무슨 일이 있었던 거야?
안 되겠습니다. 며느리감은 아주 건강한 여자가 합니다.
우리 형이 나보다 중요하니?
이보미 씨도 형님한테 뺏길까봐.